Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Juma Lokole kumsifia Diamond Platnumz kwamba amefanya ana akili sana kuacha kujibu swali la kuwa babake ni nani jana kwenye press conference.
Sasa hivi ni nani?
Design kama watu wengi sana wamekuja kucomment vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Jumbe tofauti tofauti, jumbe ndefu, wametoa maoni yao, au sio?
Watu wametoa maoni yao. Kweli.
Kama huyu hapa anasema kwamba kwa sababu Juma Lokole ameandika tu kwamba Baba Diamond ana akili kubwa sana.
Diamond.
Nani? Diamond ana akili kubwa sana kutojibu swali kuhusiana na baba yake siku ya jana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huyu hapa akasema kwamba kumbe mnajua kila maneno ana mahali pake, kwa sababu Diamond alisema kwamba jamani, sasa tukianza kuongelea vitu vya chumbani hapa kwa mfano, tukianza kuongelea vitu vya chumbani hapa kwa mfano inakuwa ni kitu ambacho kimake sense kwa sababu tuko kwenye Tigo tumewasha tua.
Tukianza mambo vya chumbani na kuwa sio fresh.
Sasa masaa kwamba kumbe mnajua kila maneno na mahali pake, maneno ya kitandani si ni nyie mlioyaanza kuyazungumza kwenye media. Sasa leo imekuwaje hamtaki tena kuyaongea?
Maneno ya kitandani.
Anasema hata mimi sijasema kuwa yeye ndio ameyaleta. Ila huyo mwandishi wa habari amemuuliza kwa sababu ni jambo ambalo kwamba linamuhusu Diamond Platnumz na limezungumzwa Wasafi Media na mzazi wake. Kama Wasafi wanatambua kuwa hayo ni mambo ya chumbani, basi wangeacha yabakie huko huko chumbani na sio kuyaleta mpaka kwenye media. Diamond ni star mkubwa sana. Mambo ya kifamilia yanatakiwa atatuke kifamilia, yasifike huku mitandaoni. Anasema kwamba kumbukeni huyu huyu Juma ilifika mpaka kusema mzazi mwenzake na Diamond ni lazy kitandani. Hayo pia ni mambo ya kitandani jamani. Kwa nini yaliletwa mitandaoni? Okay, huyu hapa ameweza kugusia kwamba watu huyu pia Juma aliweza kusema Tanasha ni lazy, ni mzembe kitandani.
Ambao ni kina Tanasha. Ni mzembe. Kitandani.
So hayo ni mambo ya chumbani. Kwa aliyaleta?
Okay.
Akasema ndugu yangu, yule ni mama yake mzazi na hilo jambo lilizungumzwa kupitia Wasafi. Hivi unadhani Diamond alikuwa hajui au unadhani angeshindwa kuzuia kama angekuwa hapendi? Diamond ameshagundua kuna mambo ambayo haya kwamba yanaweza kumharibia kazi zake. Ndio maana unaona siku hizi anaongelea zaidi mambo ya kazi. Kwa sasa kwamba yani anasema maneno ya kitandani, anasahau kuwa mzazi wake ndio aliyoyaanza kuyaongea hayo maneno kwenye media ya Wasafi. Anasema ungeanza kumwambia Mzee Abduli kwanza aache kuongea mambo ya kitandani kwenye media. Huyo Mzee Abduli si ndio aliyeanza kuyaleta kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii. Ulishasahau kwamba ulishawahi kumuona Mama Diamond akijibu? Miaka mingi sana Mzee Abduli anaropoka, lakini mama aliyavumilia. Uvumilivu na mwisho jamani. Na alichoka lawama akaamua aweke wazi mitandaoni ili ulimwengu tuache kumshutumu Diamond Platnumz. Sasa mnamlaumu Mzee Abdul kwamba sasa mlaumuni Mzee Abduli, yeye ndo aliyaleta mitandaoni, alitaka ajibiwe chumbani. Anasema kwamba sie tungejuaje jamani. Huyu mwingine anakuja kusema kwamba huyo Mzee Abduli naye hajielewi jamani. Sasa waandishi wa habari na wanamfuata kila siku, anaongea upuuzi, alirelax tu. Anasema sijamhukumu Mama Diamond, halafu kaa ukijua ukimfuatisha mtu mjinga na wewe pia unakuwa ni mjinga. Ilikuwa inatakiwa busara sana itumike na kwa namna ya kueleza hili jambo kwenye vyombo vya habari. Kumbuka Diamond ni star mkubwa sana. Sasa kwamba nimesema hivyo kwa sababu hapo Diamond amesema ni mambo ya kitandani, ila mambo hayo yalizungumzwa kwenye media, kila mtu akasikia. Huyu mama yake Diamond Platnumz na jambo limeongelewa kwenye redio yake. Diamond angekuwa hataki hilo jambo basi lingewekwa kwamba basi liwekwe kwamba kama Diamond asingetaka hilo jambo liwekwe wazi, Ricardo Momo asingesema ukweli. Kumbuka mara nyingi sana Ricardo Momo alikuwa akiulizwa lakini anakataa. Diamond apenda asipende, hilo swali watu wataendelea tu kumuuliza. Hapo anachotakiwa ni kujifunza mambo ya kifamilia hasa yanayozungumza kuhusiana na maisha yake, basi asikurupukwe sana kuletwa kwenye mitandao ya kijamii. Hata hilo jina la Nasibu Abdul Hawezi kuendelea kuwa kwamba hawezi kuendelea nalo kuwa comfortable akilitumia, maana watu wanavyojua wataendelea kumuuliza kila mara. Mwingine anasema kwamba ndio maana na mimi nikakwambia Mzee Abduli ndio aliyeanza kumshtuma Mama Diamond na Diamond kuwa hawamtunzi, na alikuwa anaongea kila siku mitandaoni. Sasa alitaka Mama Diamond amjibie wapi wakati wanamtukana na kumlaumu ni sisi wenyewe. Unajua mama wa watu alichotaka miaka mingi sana, Mzee Abduli anamwaga sumu mbaya. Kwa hiyo mie naona kafanya sawa tu ili lawama ziishe. Ni kweli kabisa Mzee Abduli anatumika vibaya mno, maskini hata ajui kuwa anatumika au ni tamaa ya vipesa vidogo vidogo ambavyo anapewa. Anasema mi pia sijawahi kupenda anavyoongea malalamiko kutwa kwenye media. Mtoto wake Dalini amshauri mzee aache kuwa anaropoka ropoka hovyo. Kwa sababu kwamba katika hili jambo mimi naona wote wamekosea. Tena ukumbuke Mama Diamond ndio aliyekuwa akiposti picha za udogoni za Diamond Platnumz akiwa na huyo Mzee Abduli. Tena na caption zake zikionyesha kabisa kwamba Abduli ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Na kuna picha alisema huyu ni Nela, ni mtupu kabisa Mzee Abduli. Kumbuka jamii ilikuwa ikimwangalia huyo mzee kama baba wa Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia maisha yake ndio maana watu wakawa wanasema hivyo. Anasema Mama Diamond kama alijua huyo sio baba wa Diamond na hawapo tayari kumsaidia aishi kama baba wa star, basi hakukuwa na haja ya kuposti picha za huyo mzee. Unajua hai make sense kuonesha kwa jamii kama huyo ni baba wa Diamond Platnumz mpaka na sherehe mnamwalika ila kumsaidia hamtaki. Anasema kwamba msaada ni yali ya mtu na kubali. Binafsi wala siwezi kulaumu, ila huyu mzee nadhani alikuwa anatamani sana naye asaidiwe kama ambavyo Diamond anamsaidia mama yake. Swala la kumfananisha mtu kuwa huyo sio mtoto wake ni swala zito sana. Anasema kwamba swala la kumfahamisha mtu kwamba huyo sio mtoto wake ni swala zito sana, sio la kuongea kwenye media. Mama Diamond alitakiwa atafute watu kama mashahidi, kisha wamuite Mzee Abduli na kumweleza hicho ambacho alikiongea kwenye redio. Hata kama wangetaka baadaye kueleza kwenye vyombo vya habari, lakini utu na busara kwanza vingeanza mapema. Anasema nikirudi kwenye pointi yangu kuhusu nilicho comment awali ni kwamba kama wamealeta wenyewe mambo ya kitandani kwenye media, wasishangae watu wanapokuwa wanataka kujua ukweli. Kwa sababu kwamba tusitoke nje ya jambo linalohusiana na posti jamani. Komenti yangu imelenga kila ambacho amekijibu Diamond kwamba mambo ya kitandani ana mahala pake pa kuongelea. Kumbuka swali ambalo ameulizwa ni juu ya ubini wake, na aliyezungumza mambo ya Nyange ni mama yake. Diamond kujibu mambo ya kitandani ina maana mama yake aliongea mambo ya kitandani kwenye media. Sioni kosa la mama Diamond jamani, hata moja kati. Huyu hapa mwingine akaja akasema hivyo kwamba sioni kosa la mama Diamond jamani, hata moja, kwamba hata moja. Kama aliamua kumpa heshima yote huyo mzee Abduli na mpaka kumuita baba Diamond, lakini mzee mwenyewe kaamua kuanza kufanya interview na media kusema kwamba hahudumiwi, wakati nyuma ya pazia anajua kabisa kuwa huyu sio damu yake, ila watampa tu heshima ya ubaba. Kwa nini hakuridhika? Tamaa ilimponza fisi. Mzee Abduli anasema kwamba ni sawa na mgeni umkaribishe sabreni atake kuingia mpaka chumbani kwako. Mzee aligubikwa na tamaa na alikuwa anatumiwa vibaya na wale, kwamba vibaya alikuwa anatumiwa na wabaya wake Diamond Platnumz. Na kwenye maelezo ya Mama Dangote anasema kabisa mzee alishamkanya lakini akawa anaendelea. Sasa ulitaka Mama Dangote afanye nini jamani? Na mzee anajua fika kabisa Diamond sio damu yake, ila aliamua tu kuwa kivuruge, na angeamua kukaa kimya, naamini Mama Dangote angempa hiyo heshima ya ubaba milele na kumpa shilingi 2-3 za matumizi. Mbona kipindi mzee Abduli anawatolea kashfa Diamond na mama yake, nyie hamkusema mzee anakosea? Kwa nini yeye alishindwa kuwafuata faraga? Anasema hata mwanaye Queen Darleen alishakiri kabisa kwamba Diamond anamsaidia babake, ila mzee alitaka kikubwa Ndio maana tamaa zenyewe zikamponza. Hili swala ilibidi lisemwe wazi kwenye mitandao.